Hii ndiyo taswira ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam mara baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo. Mvua hizo zimesababisha shughuli kadhaa kusimama, wakati huu ambapo ujenzi wa miradi ya miundombinu umekuwa ukiendelea. Mathalani katika eneo la Mbezi, kasi ya maji ya mvua imesababisha kifo cha mtu mmoja, huku mito na mitaro midogo midogo maji yakiwa yamejaa. Kijana huyu amekutwa na umauti wakati akitembea pembezoni mwa barabara na kushindwa kupita katika njia.
Huyu bwana alipotokea juu huku njia ya Afrikana, alikuwa anataka kuja kuvuka hapa Juliana hapa, ametokea njia za juu huku. Sasa alipofika pale maji yako mengi, sisi tukamwambia bwana, maji yako mengi, angalia. Yeye akawa anapita pembezoni karibu kwenye makaravati. Tunaambia nyoosha katikati hapa pita. Yeye akawa anazidi kupita pembeni karibu kwenye karavati. Ndo akateleza yale maji akampiga mtama.
Eneo la Kunduchi, mito ya kupitisha maji imezidiwa, kasi ya maji na kusambaa katika makazi ya wananchi hawa ambao kwa sasa hawana namna nyingine zaidi ya kusafisha makazi yao. Lakini pia tumetembelea baadhi ya maeneo ambayo yameathiriwa zaidi na mvua, hasa kwenye makazi ya wananchi, na hapa ni eneo la Mtongani Kunduchi, na unaona kama wanavyoendelea na usafi kutoa maji ambayo yalikuwa yameingia ndani kwa kiasi kikubwa.
Huku in fact haikunyesha mvua kubwa, mvua kubwa imenyesha huko juu. Kwa hiyo huku kilichokuja ni maji.
Ni jambo la kushangaza kwa sababu maeneo haya yamekuwa yaasiliwi na maji kwa namna hii kwa kiwango hiki, lakini kwa sababu tu ndo imeshatokea, basi tuombe sasa utaratibu wa serikali kuweza kusaidia hawa watu ambao wamenusurika katika matukio haya ya maafa.
Mvua hizo hazikuathiri makazi ya watu tu, miundombinu ya barabara nayo ipo taabani. Barabara ya Kunduchi kwenda Bahari Beach imeathiriwa. Tumefika katika eneo hili la daraja la Mtongani ambalo daraja hili linaunganisha eneo la Kunduchi pamoja na Bahari Beach. Lakini tumezungumza na mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye ameweka wazi mikakati yao ya kulirejesha katika matumizi daraja hili.
Daraja hilo limekatika, yani kuna kitu tunaita approach embankment, yani ile tuta la kukaribia daraja limeliwa likakatika, na hivyo kufanya wananchi wanaoishi Bahari Beach na wanaokaa Mtongani kutokuweza kuwasiliana. Na kazi itafanyika kwa masaa 24. Hatutapumzika hapa na tutataka kujitahidi ndani ya masaa 72 au mpaka masaa 96, yani siku 3 mpaka 4 tuweze kuwa tumekamilisha hii kazi ya kurudisha mawasiliano.
Kazi ya TANROADS ni kurejesha mawasiliano ya barabara hizo kwa haraka, lakini je, ni kwa namna gani?
Na nategemea hivi kwa sababu niko nao hapa tena watafanya kazi haraka kwenye hii daraja. Daraja lingine ambalo limepata athari ya hapa na pale ni njia ya hii ya Bahari Beach, daraja la kwa Malesela pale na madaraja mengine madogo madogo. Na nimeelekeza kwamba timu yangu iendelee kufanya inventory ya madaraja yote ya Dar es Salaam kuangalia namna gani tunaweza tukazuia au kupunguza athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwa wakazi wa eneo la Kigogo, baadhi yao wameathiriwa na mvua. Wao wameamua kukimbilia katika nyumba hii ya ibada ili kujihifadhi kwa muda kutokana na nyumba zao kujaa maji. Huko Tabata, miti iliyokuwa kando na barabara imeanguka kutokana na mvua hizo na kusababisha kadhia kwa watumiaji wa vyombo vya moto.
Mvua za leo zimeleta athari kubwa sana, kama unavyoona hapa kwetu kuna mti umeanguka majira ya saa 10 alfajiri.
Hapa ndipo najionea kama tamthilia ya Kichina, kijana ambaye jina lake alikufahamika akishangaza wengi, yeye akiwa ameupiga usingizi bila wasiwasi, huku maji yakiunguruma kwa kasi pembeni yake. Mvua ambazo zimeendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam zimeendelea kuleta maafa katika maeneo tofauti tofauti, lakini katika eneo hili la Jangwani ni eneo ambalo limekuwa korofi miaka yote kipindi cha mvua, na serikali imesema imeendelea kuweka mkakati kuhakikisha eneo hili linadhibitiwa juu ya kuendelea kuzidiwa kwa mto Msimbazi, lakini kujaa maji katika eneo hili na kushindwa kupitika. Temaluge Kasuga, Azam News.